Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo ikiwa ni siku ya Jumamosi hiyo ya tarehe 29 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2020, basi napenda kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya Tanzania. Magazeti hayo unayapata hapa hapa Ngosha TV asubuhi na mapema mubashara kabisa hapa. Naam, basi kama ilivyo kawaida tunaanza kufungua kurasa kabisa hapa mezani na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Hapa habari picha hapa tunaona kikosi Yanga amkeni. Hapa kimeshataja kikosi cha kwanza, hapa kuna kikosi cha pili. Hao ni Yanga vs Eagles. Hao ni Yanga vs Eagles ambayo hiyo mechi itapigwa kesho Jumapili saa 11 jioni katika kiwanja cha Mkapa. Bei ya viingilio mzunguko ni shilingi 5,000, VIP C ni shilingi 20,000, VIP B ni shilingi 20,000, VIP A ni shilingi 30,000 na Royal ni shilingi 200,000. Okay, hapo Konde Boy ndiyo atakuwa anayesherehesha na kulipamba hilo jukwaa katika upande wa burudani na hiyo show kali itapigwa hapo katika uwanja, nayo watakuwa wasanii wengine kabambe katika kumsindikiza hilo tamasha la Yanga Day Dar es Salaam Young African. Kocha mpya atimba da na CV zake kibabe. Okay, kwa ni ndani ya wiki ya Mwananchi Kikwete kama kawaida naye atakuwepo. Okay, na gazeti la Mwanaspoti linatujuza hizo taarifa. Tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, tukianza na tetesi za mastaa juu, linatujuza kwamba baada ya Messi kuwatibua Baka ya hamia kwa Mane. Okay, anzeni kuhesabu, huku kuna Chama Mosion, kule Kichuya Kikoti. Okay, hao ni wana Msimbazi wanasema wareteni Dar es Salaam Young Africa katika ngao ya jamii BIG. Naam, okay, Onyango Nyoni ngoma nzito. Hicho ni kikosi Simba nacho kikizidi kujimwamba faina au manguri wao katika kujiboresha katika kuelekea msimu wa kugombea tena hilo kombe la ligi kuu Tanzania. Okay, tuchele gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Tuone gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele natujuza kwamba Lipumba Lissu mvuruga demokrasia nchini. Huyo Lipumba huyo asema kwamba Lissu ni mvuruga demokrasia nchini. Wagombea 18 ubunge wapita bila kupingwa. Taarifa hiyo nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. CCM kuzindua kampeni zake kwa kishindo. Kishindo kipi? Taarifa nayo utaipata katika ukurasa wa 2. Chadema yatoa ya moyoni yapi nayo hiyo taarifa utaipata katika ukurasa wa 3. Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Mbeya City yajazwa mapesa. Mapesa yapi? Okay, ukizama ndani unapata taarifa zaidi. Maraika atoa ndoto ya Mama Samia. Maraika aota ndoto ya Mama Samia. Okay. Mwambusi ahidi taji Yanga. Okay, Mwambusi yo. Simba watambia kikosi chao. Okay, naam, inapendeza. Twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi mezani siku ya leo, siku ya Jumamosi kabisa tarehe 29 mwezi wa 8, linatujuza kwamba Chadema waanza na madai. Lissu asema mikutano yao itakuwa ni kudai wagombea walioenguliwa warejeshwe. Mbowe naye azuia ilani ya uchaguzi kuzinduliwa akisema ni kwa sababu wanaotakiwa kupigwa kura hawapo. Okay, taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 2, wa 3 na wa 8. CCM kuzindua kampeni zake jijini Dodoma leo. Okay, na Maalim Seif alia na mapingamizi kwa wagombea neki ya jibu. Okay, kampuni ya huduma za mtandao yatozwa faini shilingi bilioni ni ipi? Ukinunua ile gazeti lako la Mwananchi utapata hiyo taarifa kindani zaidi. Tugeuza nyuma gazeti la Mwananchi upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba ni mtihani kwa kocha wa Dar es Salaam Young African. Okay, hapa tunaona bana Wawa awahofia Onyango na Ame.
Huyo ni Wawa, habari picha hii hapo wakijaribu kuwanyamazisha. Okay, basi tuachane hilo gazeti, twende gazeti la Nipashe. Nipashe siku ya leo ya Jumamosi kabisa hapa inatupasha kwamba katika kurasa zake za mbele, wagombea wanne wachukua fomu kugombea urais Zanzibar. Okay, kitimtimu Chadema yaanza rasmi mbio za uchaguzi, yaomba kurudishwa wagombea wote walioenguliwa TBC watimuliwa mkutanoni. Neki yaanika 18 waliopita bila kupingwa. Taarifa yote ipata kuendelea katika ukurasa wa pili. Okay, mchungaji matatani kwa madai ya upatu. Ni mchungaji yupi huyo? Naam, taarifa nayo pia yote ipata katika ukurasa wa 4. CCM yatamba kushangaza dunia, uzinduzi kampeni leo. Okay, naam. Tugeuze nyuma, gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Griezmann atulizwa. Atulizwa vipi? Aha, Simba Morrison waisikilizia serikali. Simba Morrison waisikilizia serikali. Okay, hilo ni sakata bado la Bernard Morrison kulipa hizo shilingi milioni 60 kwa klabu ya Dar es Salaam Young African. Rekodi kocha Zlatko wa Yanga za shtua. Kutua leo ana ubingwa wa kafu, lakini timu 18 alizozinoa akidumu sana mwaka huu. Okay, kwa rekodi kocha Zlatko wa Yanga za shtua. Okay, na mambo michezo na burudani hayo. Basi tuchane gazeti, tuende gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu siku ya Jumamosi kabisa leo, katika kurasa zake za mbele hapo inatujuza kwamba JKCI yaweka historia nyingine ya upasuaji. Okay, hiyo ni hospitali ya JKCI yaweka historia nyingine ya upasuaji. Ni mabingwa wa mama na wapo madokta kwa ajili ya magonjwa ya upasuaji, na nadhani wanazidi kupiga hatua siku hadi siku. Taifa nao utaipata katika ukurasa wa pili. Paul Pogba akutwa na virusi vya corona. Okay, hiyo ni striker huyo Paul Pogba akutwa na virusi vya corona. Okay, neki 18 yapita bila kupingwa. Neki hiyo tangaza wagombea 18 wapita bila kupingwa. Okay, na kila nane na nane, taarifa yote kununua gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu utapata hiyo taarifa zaidi. Mchungaji KKT ashikiliwa TAKUKURU kwa mikopo umiza. Okay, mchungaji KKT. Chadema wazindua kampeni. Chadema wazindua kampeni. Hiyo taarifa na utaipata katika ukurasa wa 4. Hiyo habari ya siku ya jana. Paul Pogba akutwa na virusi vya corona. Hii ni gazeti la Mtanzania kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani. Kande aenda zake AC Vita. Huyo ni John Kanda aenda zake AC Vita. Aha, okay. Yanga yamaliza utata, yamtangaza Mserbia kuwa kocha mkuu mpya kutua nchini leo. Okay, Mserbia kuwa kocha mkuu wa Dar es Salaam Young African. Inapendeza. Twende gazeti la Uhuru hapa mezani siku ya leo, siku ya Jumamosi, linatujuza kwamba CCM kutikisa leo. CCM kutikisa leo kuzindua kampeni zake za kisayansi Dodoma, za kisayansi Dodoma, kuashiria kuwashwa rasmi kwa mitambo ya ushindi. JPM akisimamisha dunia akiahidi ilani ya chama katika mkutano utakaopambwa na wasanii. Okay, habari picha yapo hapa, nasema chagua Magufuli. Okay, tumetekeleza kwa kishindo, tunasonga mbele pamoja. Hiyo ni kauli mbiu. Okay, gazeti la Uhuru tugeuza nyuma upande mchezo na burudani hapa inatujuza kwamba Shamsa Ford afurahia wanawake kujituma. Okay, siri ya Malkia Karni hadharani. Okay, neno la Muna Love ili hapa, neno la Muna Love ila hapa. Wema Sepetu azizodoa Simba. Okay, hiyo ni msanii huyo Wema Sepetu, mwana Jangwani huyo azizodoa Simba. Okay, yani mambo ya michezo na burudani. Okay, Wema Sepetu aizodoa Simba. Wasanii hakuna kulala Dodoma, vumbi Timka leo, siku ya kesho Jumamosi, leo kuanzia saa 1 asubuhi uwanja huu utakuwa umefurika watu. Ratiba itaanza saa 1 asubuhi hadi saa 12 jioni, lakini kuanzia saa 1 mpaka takriban saa 8 kutakuwa na ubunifu wa hali ya juu kwa wasanii, hakuna kulala. Dodoma vumbi kutimka leo. Okay, hao ni wana CCM wa Kijimwamba Fai naam, katika kuzindua hiyo kampeni zao rasmi kabisa katika kipenga cha kuelekea katika uchaguzi mkuu wa Tanzania. Okay, basi ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku hii ya leo kabisa, siku ya Jumamosi ya tarehe 29 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2020. Bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, bonyeza basi hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za habari ambazo tunakuletea hapa hapa Ngosha TV, na mikiwemo ni Amka na Habari hapo mchana mchana tunakuletea magazeti, tunakuletea DW habari za ulimwengu, basi na vipindi vingine vijavyo vitakuwa ni vingi vingi kemkem. Maana kazi yetu sisi ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kinachotokea na kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania. Basi natakieni Jumamosi njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.